Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mbeya.
28.
Mbeya 28,000. Basi gani?
Basi la Majinja la nani Upendo.
Majinja. Upendo. Kwenye gari wanakufanyaje? Wanakubeba nani? Unaomba Wasamaria
Wananisapoti kunipandisha.
wanakupandisha. Una kibegi chochote? Una mzigo wowote?
Nilikuwa na kibegi.
Ukaingia Majinja.
Nikaingia Upendo.
Upendo, I mean Upendo. Umekula siti yako, umekaa mwenyewe.
Sielewi naenda kufikia wapi, naenda kulala wapi huko.
Nipitishe maisha ya kwenye basi. Watu hawajakuuliza, si bado kijana mdogo? Kijana bado mdogo mdogo. Mkonda anasemaje? Jirani, abiria
Tukaendelea na safari mpaka Dar es Salaam.
mpaka Dar es Salaam. Ni mgeni Simon hapo, hujawahi kusafiri. Nisimulie maisha ya njiani, gari inasimama, kuna sehemu mnatakiwa mpate msosi. Maisha yakoje kwenye gari?
Walikuwa wananisaidia tu.
Walikuwa watu wema.
Tukishuka kwenda kuchimba dawa ni kupata chakula, kwa nashuka tu naenda napata mahitaji, tunarudi kwenye basi.
Walikuwa sio watu wabaya.
Sio watu wabaya.
Ngoma mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam.
Nipitishe sasa, umeshuka Ubungo mara ya kwanza Dar es Salaam, mataa kibao, magorofa yale, hujachanganyikiwa?
Nilichanganyikiwa, niliposhuka pale stendi pale, nilikaa siku ya kwanza nilishinda hapo hapo stendi.
Stendi? Kwa nini sasa?
Mle mle ndani kwenye jumba la abiria.
Umetulia?
Naangalia sasa kwamba hapa nikitoka naenda wapi?
Niende wapi? Una shilingi ngapi hapo? Nauli tulitoa 28,000. Njiani umetumia shilingi ngapi?
Nilijibana, yani nilitembea na nini? Nilitembea na njaa. Nilikuwa nashuka tu najipata chimba dawa na kurudi kwenye basi.
Hauli
Si nilienda na njaa hivyo.
hadi hata maji
Hamna.
kavu kavu.
Kavu kavu.
Hii ilikuwa sababu unaogopa usije ukamaliza pesa. Umeshuka Ubungo.
Nimeshuka Ubungo.
Lakini Simon unakaa toka asubuhi mpaka saa 4 mwanangu bila kula. Ilikuwa linawezekana hilo?
Ilikuwa inawezekana maana hata tulipookoka tukawa tunafunga. Tunafunga siku mbili, siku tatu.
Kwa hiyo ilikuwa sio mbaya sana.
Ilikuwa haisumbui.
Ulipofika ile saa 4 Ubungo ulikula chochote?
Nilikula mkate na chai.
Ulikula mkate. Basi.
Nilikuwa nakula vitu vya kuna nini vya kutuliza njaa tu.
Baridi inakuumiza sana. Ikatulia njaa.
Kaa siku mbili pale, baadaye
Ubungo pale pale hawakusumbui.
hawasumbui
Sio kwamba mbona umekaa siku mbili tatu ondoka, hamna.
hamna wasumbui.
Unalala unajikunyata tu hivi.
Unajikunyata humo humo kwenye jumba la abiria humo.
Siku ya kwanza, siku ya pili.
Siku ya kwanza, siku ya pili.
Kichwani unafikiria nini? Uko da, uko ugenini, una siku ya pili umelala sehemu hujui. Nini ulikuwa unafikiria kichwani?
Kwa nilikuwa nafikiria kwamba hapa naendelea tu kupeleleza watu kwamba nifanye maisha gani.
Haujawahi kuwa na ndugu wala rafiki Dar es Salaam.
Dar es Salaam sina hata ndugu wala rafiki.
Siku ya pili nipitishe.
Siku ya pili nikaamua jioni ile nikaamua kuondoka kutoka.
Una shilingi ngapi mfukoni?
Kama 20 na hivi. Nikatoka nikaenda kwenye gereji fulani ipo pale Ubungo Kibo. Nikaanza kuzoeana zoeana na watu pale, kuzoeana zoeana na watu pale.
Unajipigisha pigisha story
Sasa nikawakuta wamama ntilie pale, nikawa nawakopesha. Ukimpa 5,000 anakurudishia 7,000.
kwenye ile 20,000 na ngapi yake
Anafanyia biashara. Mpa 5,000 anakurudishia 7,000.
jioni.
Napata ka faida pale juu, napata kula.
Jioni. Yaani asubuhi unampa 5,000. Jioni anakupa.
Anakurudishia.
Ulijifunzaje hiyo kazi? Yaani uliingiaje? Nakumbuka si ulikuwa na 28,000 kitu kama hicho.
Kuna mmoja aliniazima kwenye kupiga piga story ndo akaja akanirudishia na ka faida, kumbe nikaona hii ni fursa tayari.
Kwenye kupiga piga story tu.
Nikaanza kukopesha.
Alikuwa zima shilingi ngapi? 5,000.
Aliniazima 10,000.
Unamkumbuka ni nani? Ndio alikufungulia mlango.
Kwa simu nimemsahau.
Umemsahau. Ulipompa 10,000 akarudisha shilingi ngapi?
Alirudisha kama 13.
13
Kapata kama 3,000 pale juu.
ya kula.
Ndo nikawa nimeshtuka sasa kwamba kumbe inawezekana.
Ah, kumbe naweza nikafanya hivi. Ukuogopa tunaweza tukadhulumiana Simon, watu hatujuani nao.
Sikuogopa.
Ukamtanguliza Mungu. Na hiyo ni siku ya ngapi?
Hiyo ni siku ya nne.
Ya nne, ya tano.
Ya tano.
Simon unajua anatoka Ifo Kenya ameshaokoka, eh? Amempokea Mungu. Unamshirikisha Mungu kwenye kila kitu, maisha ya Ubungo pale. Unasali, unamuomba Mungu. Alikuwa anajibu.
Kwani Mungu hata asipojibu yeye anabaki kuwa Mungu.
2000 na ngapi?
Hiyo ilikuwa 2010 kipindi Magufuli ana
Anaingia 2015 hiyo.
kipindi 15.
Okay. Baada ya hapo sasa mwaka umeisha na kazi tunayofanya kidogo kama ina manufaa. Ulikuwa unafikiria kuhusu kuimba au hapo kuimba umesimama sasa
Hapo sasa ndo nimeshaanza kufikiria sasa kuanza kurekodi.
kurekodi?
Na ndo nimeanza kufikiria sasa kwamba mtaji ngoja ukuekue. Ulifika mpaka kama
Dhamira yako ilikuwa pale pale, lazima uende studio.
lazima niende studio.
Tumefikisha shilingi ngapi hapo?
Kisha 280,000, baadaye ikawa fika mpaka 300,000, karibia 400,000.
Karibia 400,000.
Nachota kidogo naingia studio. Naendelea na kamtaji tena kana kadumbuiza kana kuwa nachota naingia studio.
Aha. Kwa hiyo mtaji unaendelea huku unachukua kidogo.
Unaenda unarekodi wimbo mmoja unatulia.
Nikumbushe, nataka tuanze sasa kwenye kuanza kuchota. Wimbo wa kwanza ulichota shilingi ngapi? Ukaenda studio gani? Ilikuwaje?
Nilichota 50,000
Ukaenda studio gani?
ya Maulana.
Maulana. Iko maeneo gani?
Iko Chang'ombe, Tabata Chang'ombe.
Producer nani?
Maulana.
Hivi hapo Simon anatembeaje? Hana kibaskeli, anapanda daladala, anatembeaje?
Natembea tu kwa kama ninavyotembea hivi.
Hivi hivi unasota. Umevaa ndala zako hivi umechomeka.
Unafika mpaka kwenye daladala wanakusaidia, unapanda, unashuka Tabata, una rekodi.
Wewe ulikuwa unakaa Kibo umesema unaenda zako mpaka Tabata kwa Maulana.
Kibo.
Video ulirekodi lini?
Video nirekodi mwezi wa 4.
Mwaka huu. Sasa nataka uniambie kilichokutoa Dar kukurudisha huku baada ya yale maisha, si ndio manake? Si ulipanga ghetto pale ambao ulikaa miaka mingapi? 2.5. Ulirudi Dar, maisha yalikuwa magumu au uliona ngoja nirudi nyumbani?
Niliamua kurudi Mbeya kuja kushuti nilipoona kwamba kule gharama ni kubwa sana.
Ya kushoot.
Nikapata huku wa kunishuti Wende, nikaunga Debora Mwaisabila ndo akaniunganisha na Wende, wakanisaidia kwa kiwango kichache.
Walikushutia kwa shilingi ngapi nyimbo zote sita? Au umeshuti ngapi? Zote?
Sita zote
Walikushutia kwa shilingi ngapi?
wanifanyia kwa milioni 1.
Milioni 1 zote sita. Na okay. Milioni 1 ambao ni walitusaidia.
Yani ni wanisaidia maana milioni 4.
Kihalali kabisa ilibidi iwe shilingi ngapi? Milioni 4. Kwa wakatufanyia moja. Audio na video ipi inatembea sana?
Inatembea sana ya video.
Ya video ndio inaenda sana.
Inaenda sana ila sina mtaji sasa
Na video unauza shilingi ngapi?
3,000.
Audio 3,000 na video 3,000.
Maana soko liko hapo. Wote waimbaji wanauza hivyo 3,000.
Kweli? Mimi nifikiri zinatofautiana.
Hapana. Zilikuwa zinatofautiana usamani, mara zamani soko lilikuwepo. Lakini sasa hizi tunalazimisha tu soko hamna la CD.
Soko limekuwa gumu eh? Kweli?
Limekuwa gumu mpaka uwe na muziki na gari lako.
Upite unauzauza huko mwenyewe.
Unauza huko inapigwa, wanaisikia hapo watu ndo waweze kununua sasa. Lakini kwa hivi vitu inakuwa ni ngumu. Hata 3,000 hiyo mtu ananunua kwa kujivuta sana.
Kwamba ngoja tu nimsaidie.
Unashangaa na wananunua watu wawili, unapata hela ya kula au mmoja, au unafikia tu mpaka unauza tu wewe ulio kopi ili upate chochote, maana unajua jioni nikirudi itakuwa
Kwa hiyo sio mbaya mauzo, lakini kwa hela ya kula inapatikana.
patikana. Mara zingine unakosa.
Unakosa kabisa. Kwa hiyo sasa inabidi ufanyeje? Inabidi uingie sokoni kila siku, inabidi uingie barabarani kila siku. Hebu nielekeze.
Inabidi uingie.
Ili ukapate chochote.
Yaani hapo ulipo unaenda mwenyewe mtaani.
Yani napanda bajaji hapa naenda hapo Mbalizi kama ni Kabwe, naenda kwenye masoko mle, kwenye maduka ya watu, nawaonyesha watu kwamba nataka nauza CD. Akilizia mtu kwa huruma yake ananunua, wengine anaiangalia tu